Rais wa Marekani Donald Trump anapanga kusafiri kwenda mpakani huko El Paso, Texas kwa mkutano leo usiku, akilenga madai yake ya ujenzi wa ukuta kuwazuia watu kuingia nchini Marekani kinyume cha sheria wakitoka Mexico. Ziara ya Trump imekuja wakati serikali kuu ya Marekani inakabiliwa na siku ya mwisho Ijumaa ili kufadhili robo ya operesheni zake, akijitahidi kuepuka kufungwa tena kwa serikali ambayo ilifungwa kwa takriban siku 35 na kufunguliwa mwezi uliopita. Mamia ya wafuasi wake walikusanyika jana Jumapili kwenye eneo la mpakani kuunda mkufu wa binadamu kutaka ukuta ujengwe. Fedha za ujenzi kwa uzio kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani bado ni kiini cha mzozo, huku Trump akitaka pewe dola bilioni 5.7 kwa ajili ya ujenzi wa ukuta. Upinzani wa Democrat wako tayari kutoa fedha, lakini si kwa kiwango hicho ambacho anakitaka rais. Trump amekataa kufuta uwezekano wa kuifunga tena serikali kuu kwa mara ya pili iwapo hatakubaliana na makubaliano kuhusu ujenzi wa mpakani ambao watawasilisha kwake.